Inasema yeyote waliokuwa na maabudu Mungu ilikuwa ni taifa la Israeli tu,
The Bible says, whoever that was worshiping God, it was only
Yes.
na wanaoingia patakatifu pa patakatifu ni makuhani waliokuwa wamepakwa mafuta ya ukuhani.
the nation of Israel. And those who were entering to the holy place, the holy of the holy, they were the priests who were anointed as priests.
Watu wote walikuwa wanabaki nje, lakini Yesu alipokufa akasema imekwisha.
All the people were remaining outside. But when Jesus died, he said it is finished.
Yes.
Lile neno imekwisha, pazia likapasuka,
The word it is finished. And that curtain
Yes.
kwamba Wandengereko wanaruhusiwa, Wasukuma wanaruhusiwa,
rented. That the Ndengereko are allowed, the Sukuma are
Ndio.
Wachaga wanaruhusiwa,
allowed, the Chagas are allowed,
Yes.
Wanyakyusa wanaruhusiwa,
the Nyakyusas are
Ndio.
kwamba usijidharau kwa kabila yako,
allowed. Do not despise yourself by your own
Amen.
usijidharau kwa kabila uliozaliwa,
tribe. Do not be despised by the
Yes.
usijidharau kwa ukoo uliozaliwa.
tribe that you are born, or the family you are born.
Wote wanaruhusiwa kubarikiwa,
All of you, you are allowed to be blessed.
Amen.
unaruhusiwa kuinuliwa, unaruhusiwa kuinuliwa,
You are allowed to be lifted. You are allowed to be lifted.
Yes.
unaruhusiwa kufanikiwa,
You are allowed to prosper.
Ndio.
unaruhusiwa kuinuka.
You are allowed to arise.
Amen.
Woo!
Yes.
Woo!
Yaani haya maneno ninayoyasema ya baraka kwa kipindi kile yangewahusu Waisraeli tu, wewe na mimi hatuhusu.
These words that I speak of blessing in those times, they were to be for Israel only. You and I, they were not for us.
Lakini Yesu alipokata roho akasema imekwisha, miamba ikapasuka.
But when Jesus died, he said it is finished. And rocks rented.
Maana yake kuna watu wanaishi wamehukumiwa kwenye miamba, kwamba maisha yao
It means there are people who are living. They are judged in the rents, the
Yes.
lazima yawe magumu kama miamba.
rocks, that their life, they must be hard like the rock.
Wamelogewa kwenye miamba
And they are
Ndio.
kwamba huwezi kufanikiwa, maisha yako yamefunikwa.
bewitched in the rock that you cannot prosper. Your life is covered.
Wengine wamefunikwa, wamelogewa kwenye ardhi.
Others you are covered. And they are
Ndio.
Na Bible inasema wakati Yesu amemaliza kusema, makaburi yakafunguka.
bewitched in the land. And the Bible says, while Jesus finished on saying, and they were the tombs were opened.
Yes.
Leo kila kaburi lililoshikilia maisha yako linaachia.
Today, every tomb that is holding your life is releasing it.
Ndio.
Hiyo kesi imekwisha kwa jina la Yesu.
That case is finished.
Amen.